Mheshimiwa Spika, kwa upande wa TARI, kukamilika kwa tathmini ya wazabuni wa ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji katika mashamba ya uzalishaji mbegu yenye ukubwa wa hekta 854 ni moja ya mafanikio, yakiwa sambamba na kuanza kwa ujenzi wa maghala matano, ukarabati wa maghala matano ya kuhifadhi mbegu zenye uwezo wa kuhifadhi tani 300 kila moja, kupata mzabuni wa ununuzi wa vifaa vya madawa ya maabara ya Mikocheni, ununuzi wa vifaa vya madawa kwa maabara ya udongo ya TARI Mlingano ili kuweza kudhibiti ithibati ya kimataifa. Ujenzi wa maabara ya kituo cha TARI Mlingano na ukarabati wa biotechnology Mikocheni, ujenzi wa uzio pamoja na mashamba ya TARI ya kule Uyole. Kwa upande wa kilimo cha umwagiliaji, hadi kufikia mwisho wa robo ya kwanza ya mwaka 2022-2023, jumla ya mikataba 21 ya ujenzi wa miundombinu ya umwagiliaji kwenye skimu za kijamii zenye thamani ya shilingi bilioni 182 imesainiwa na wakandarasi wako uwandani, yani site, wanaendelea na kazi. Aidha, miradi 15 yenye thamani ya shilingi bilioni 199.7 ipo katika hatua mbalimbali za kimanunuzi na inategemewa kusainiwa mwezi Disemba 2022. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa kilimo cha mashamba makubwa ya pamoja, yani block farming, Wizara ya husika ya kilimo imeratibu upatikanaji wa jumla ya ekari 183,000 za mashamba makubwa ya pamoja, yani block farms. Lengo ni kutatua changamoto ya upatikanaji wa ardhi, mitaji, teknolojia za kisasa na masoko kwa vijana na akina mama. Kazi ya kupima ardhi na afya ya udongo imekamilika. Kazi ya kusafisha shamba lenye ukubwa wa ekari 11,000 katika kijiji cha Dogowe, halmashauri ya Chamwino ya Dodoma inaendelea. Ujenzi wa bwawa lenye uzio wa lita za ukubwa wa milioni 12 litakalotumika kumwagilia shamba hilo lenye ekari 8,000 katika kijiji cha Membe Chamwino, na mkandarasi yuko site kwa ajili ya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa upande wa mifugo, kukamilika kwa ujenzi wa majosho 192 katika mamlaka za serikali za mitaa 85 ni moja ya mafanikio, yakiwa sambamba na kuzalishwa kwa jumla ya dozi ya mbegu. Kukamilika kwa ujenzi wa minada 8 na ukarabati wa minada 9 ni moja ya mafanikio. Mafanikio mengine ni pamoja na kukamilika kwa ujenzi wa mabwawa ya Chamakweza iliyoko Pwani, Kimambi kule Lindi, Manga kule Singida na kuanzishwa kwa programu ya vituo vya utamizi pamoja na Sauti program ya Samia Ufugaji kwa Tija program katika vituo 8 na kila kituo kuwa na vijana 30. Jumla ya vijana 240 wameripotiwa kupata nafasi hizo. Tumeelezea kwa kirefu upande wa madini. Kwa upande wa afya ni kukamilika kwa ujenzi wa ukarabati wa hospitali za rufaa za mikoa 19, ujenzi wa hospitali za 135 za halmashauri na hospitali 70 zimeanza kutoa huduma, vituo vya afya 335, zahanati 668 na kununuliwa na kusambazwa kwa chanjo mbalimbali. Mheshimiwa Spika, naomba taarifa yangu yote iingie katika kumbukumbu rasmi za Bunge. Kwa upande wa miradi ya maji, utekelezaji umeshafanyika ikiwa ni zaidi ya asilimia 74.5 kwa upande wa vijijini na asilimia 72.3 kwa upande wa mijini. Pia tayari utekelezaji wa miradi 394 ambapo wananchi wapatao milioni 1.3 waishio vijijini wameanza kunufaika na miradi 145 imetangazwa ili kuweza kupata kandarasi. Tayari seti za mitambo kwa ajili ya kuchimbia visima pamoja na seti za mitambo za kuchimbia mabwawa utaratibu wake umekamilika. Kwa upande wa elimu, tunaendelea na elimu, na programu ya elimu bila malipo bila ada ambapo zaidi ya bilioni 296 tayari zimeshatumika katika robo ya kwanza ya mwaka. Na kwa upande wa mikopo ya elimu ya juu tayari fedha hizo zimeshatolewa ambazo ni bilioni 569 kwa wanafunzi wapatao 177,000 walioko elimu ya juu, ikiwa ni ongezeko la zaidi ya bilioni 128 kwa kulinganisha na bajeti zilizopita. Serikali pia inatekeleza utaratibu wa elimu bila malipo kwa kidato cha 5 na 6 na tayari fedha zimeshatolewa zaidi ya bilioni 160 kwa upande wa ujenzi wa madarasa zaidi ya 8,000 na fedha zingine kwa ajili ya madarasa mengine takriban 8,000. Tunaendelea na utaratibu. Upande wa utawala bora, usimamizi wa fedha za umma. Katika mwaka wa fedha 2022-2023 serikali imeanza kuchukua hatua za kimakusudi ikiwemo kupitia upya muundo wa idara ya mkaguzi wa ndani mkuu, Kuimarisha uhuru wa idara ya ukaguzi wa ndani mkuu wa serikali na vitengo vya ukaguzi wa ndani na taasisi za umma, kuipatia fungu linalojitegemea mafunzo ya ukaguzi wa mifumo na kuzifanya kamati za ukaguzi kuwa na wajumbe watatu wanaotoka nje. Kadhalika, serikali ya CCM inayoongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa CCM, imeiongezea bajeti ofisi ya CAG na kujengea uwezo wakaguzi na kuajiri wakaguzi wapya ili kuongeza uwazi katika matumizi ya serikali, kuwezesha ofisi hizi kufanya kwa wakati na kukagua thamani ya fedha katika miradi inayoendelea, yani real time audit pamoja na value for money. Katika taarifa ya CAG, kati ya kipindi cha 2019 hadi 2022, TAKUKURU ilifungua majarada 897. Kati ya hayo majarada 594 yalitokana na taarifa ya CAG. Na katika mwaka huo majarada 303 yaliyofunguliwa kutokana na taarifa ya CAG yalifunguliwa kutokana na taarifa ya CAG iliyokuwa imekabidhiwa kwa Mheshimiwa Rais. Kati ya majarada hayo 353 uchunguzi wake ulikuwa umekamilika na watuhumiwa wake kufikishwa mahakamani. Majarada 96 kesi zake zinaendelea na ziko hatua nzuri, na kati ya kesi hizo 11 serikali ambazo uamuzi ulishafanyika, serikali ilishinda kesi 10 na kesi moja serikali haikushinda. Majarada 32 watuhumiwa wake wamechukuliwa hatua za kinidhamu. Naomba nirudie Mheshimiwa Spika. Kati ya majarada 353 ambayo yalitokana na taarifa ya CAG, majarada 96 yalishafikishwa mahakamani na kesi zake ziko katika hatua nzuri. 11 uamuzi ulishafanyika na serikali ilishinda, na majarada 32 watuhumiwa wake wamechukuliwa hatua za kinidhamu. Kwa hiyo niwatake Watanzania waone kwamba serikali inachukua hatua na haina mchezo katika kusimamia mali za umma. Tuliokuwa vijijini mtakumbuka kuna wakati tulikuwa na vingedere vilivyokuwa vinasogelea sogelea mazao yetu. Hatukuacha kulima bali tuliwadhibiti tu wale ngedere. Na kuna wakati tulikuwa tunalala kwenye vitanda ambavyo vilikuwa na kunguni. Hatukuchoma nyumba nzima ili kuua wale kunguni, tuliwamwagia maji ya moto. Na kuna wakati chawa walitukuta vichwani, hatukukata kichwa kwa sababu chawa wameingia kwenye kichwa, tuliondoa nywele tu, tulinyolewa upala. Tumeongeza uwazi katika matumizi na tumeziongezea nguvu ofisi hizi za ukaguzi ili ziweze kuzuia matumizi mabaya ya mali za umma. Kwa hiyo hakuna atakayefuja fedha za umma, fedha za walipa kodi wa Tanzania na akabaki salama. Fedha za walipa kodi ziko salama na yule atakayefuja atakutana na mkono wa sheria. Wewe ukikutana na mtu kwa maneno machache akakuuliza kuhusu Tanzania, mwambie nchi inasonga mbele kwa uongozi sahihi, uelekeo sahihi na mwendo kasi sahihi chini ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. Mwambie ukiwa unajiamini, awaeleze na wengine. Mheshimiwa Mwenyekiti, tumeelezea pia masuala ya ripoti ya sensa kwa sababu taarifa ilishazinduliwa, naomba iingie kwenye kumbukumbu sahihi. Kwa upande wa sekta binafsi, ushiriki wa sekta binafsi umeendelea kuongezeka ambapo jumla ya miradi 329, 127 ikiwa ya wageni na 111 ikiwa Tanzania isajiliwa, 91 ikiwa ya ubia ya wageni na Watanzania ilisajiliwa yenye thamani ya dola za Kimarekani milioni 4517.
Mheshimiwa Waziri, dakika 3 malizia, kengele ya pili ilishagonga.
Maelezo ya kina kuhusu utekelezaji wa miradi hiyo yanaonekana katika sura ya pili ya mapendekezo ya mpango. Mheshimiwa Spika, kuhusu uandaaji wa bajeti tumeelezea kwa kina mwongozo katika ukurasa wa 23 wa taarifa yangu. Kuhusu ufuatiliaji na tathmini tumeelezea kwa kina ukurasa wa 22. Maelezo ya kina kuhusu maelekezo mahususi ya mwongozo yako katika sura ya pili, sura ya kwanza, sura ya kwanza, sura ya pili ya kitabu cha mwongozo. Na mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa tumeelezea kwa kina katika kitabu cha mapendekezo ya mpango sura ya 3. Na katika kuhitimisha, mapendekezo ya mwongozo wa mpango Yatawezesha kukamilika kwa maandalizi ya bajeti ya mafungu kwa wakati, kuimarika kwa usimamizi wa matumizi ya fedha za umma, kuimarika kwa utawala bora unaozingatia misingi ya sheria, kuongezeka kwa uwajibikaji na ushiriki wa wadau mbalimbali, utekelezaji na ufuatiliaji wa tathmini ya mpango wa bajeti. Hivyo maafisa masuhuli, wizara, idara zinazojitegemea, mawakala wa serikali, sekretarieti za mikoa, mamlaka za serikali za mitaa, taasisi za mashirika ya umma wanaelekezwa kuzingatia kikamilifu maelekezo yote yaliyomo kwenye mwongozo wa maandalizi ya mpango wa bajeti ya serikali na mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa wa mwaka 2022, 2023, 2024. Aidha, wanaelekezwa kuzingatia kikamilifu sheria ya bajeti sura namba 439 na kanuni zake. Baada ya maelezo hayo, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023 2024.
Kabla hujatoa hoja, Mheshimiwa Waziri, hebu twende sehemu ya miradi ya maji. Namba 15
Miradi
ya maji. Namba 15 ya Kirumi.
namba 10. Yes, niko ndio.
Umefika hapo? Sasa hiyo sehemu ya kwanza, hebu tusomee upya hizi takwimu kwa sababu nadhani wakati unazungumza hapa kwenye vijiji ni kwamba umefikia wastani wa asilimia 74.5 vijijini kutoka asilimia 72.3, kutoka asilimia 72.3, yani hiyo Juni 2021, na mijini. Sasa hapa badala ya kusema hii ni ya vijijini ilitoka hapa ukasema vijijini asilimia 74.5 alafu mijini 72.3. Kwa hiyo watu wasije wakarudisha nyuma hizo, tusomee vizuri hiyo sehemu alafu takwimu zetu ziwe zimekaa vizuri.
Asante sana. Nilivyosikia kengele nikaingiwa kile kiwewe Simba huwa inakipata ikiona Yanga. Kwa upande wa miradi ya maji, naomba kurudia. Kuboresha upatikanaji wa huduma ya maji ambapo hadi Juni 2022 umefikia wastani wa asilimia 74.5 vijijini kutoka asilimia 72.3 ya Juni 2021, na mijini asilimia 86.5 kutoka asilimia 86 mwaka 2021. Kukamilika kwa utekelezaji wa miradi.
Hapo tu mwanzoni, huku kwingine ulienda sawa. Asante sana. Sasa unaweza kutoa hoja yako.
Mheshimiwa Spika, baada ya maelezo hayo, naomba sasa bunge lako tukufu lipokee na kujadili mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali na mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 2023 2024. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Hoja imeungwa mkono, kwa hivyo tutaendelea. Sasa nimwite mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya Bunge ya Budget ili aje awasilishe mawazo ya kamati kuhusu hoja hii. Mheshimiwa Daniel Sillo Baran.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mujibu wa sheria ya bajeti sura ya 439 kifungu cha 9 kifungu cha kwanza kipengele A pamoja na kanuni ya 113 fasila 4 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha taarifa ya kamati ya kudumu ya Bunge ya bajeti kuhusu mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa kwa mwaka wa fedha 23/24 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti kwa mwaka wa fedha 23/24. Mheshimiwa Mwenyekiti, mapendekezo ya mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 23/24 ni mpango wa tatu katika mfululizo wa utekelezaji wa mpango wa tatu wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano, yaani 2021-2022 hadi 2025-2026 uliobeba dhima ya kujenga uchumi shindani na viwanda kwa maendeleo ya watu. Hivyo mapendekezo ya mpango huu yalenga kuweka mazingira mahususi ya kufikia dira ya maendeleo ya taifa ya 2025. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa kina wa mapendekezo ya mpango wa maendeleo ya taifa wa mwaka 2023/2024 pamoja na mapendekezo ya mwongozo wa maandalizi ya mpango na bajeti ya serikali kwa mwaka wa fedha 23/24 yaliyowasilishwa na serikali na kutoa ushauri wake. Maandalizi ya taarifa hii yalifanyika kwa kurejea mpango wa maendeleo ya taifa wa miaka mitano 2021/22 hadi 25/26, ilani ya uchaguzi wa Chama cha Mapinduzi 2025, Utekelezaji wa mipango ya maendeleo ya taifa wa mwaka wa fedha 2021/22, sheria ya bajeti sura 439 na utekelezaji wa mpango na bajeti katika robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 22/23 na taarifa ya hali ya uchumi wa dunia ya mwezi Februari 2022 inayotolewa na shirika la fedha la kimataifa IMF. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa hii imegawanyika sehemu kuu saba ambazo ni mapitio ya hali ya uchumi, utekelezaji wa miradi ya maendeleo, utekelezaji wa mpango wa mwaka 21/22, utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa 21/22, utekelezaji wa bajeti kwa robo ya kwanza ya mwaka wa fedha 22/23, mwongozo wa uandaji wa bajeti ya mwaka 23/24, maoni ya ujumla ya kamati na sehemu ya mwisho ni hitimisho. Naomba taarifa yote ya kamati ingie kwenye taarifa rasmi za Bunge. Mapitio ya hali ya uchumi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa mwenendo wa viashiria vya hali ya uchumi jumla ambavyo ni msingi mzuri wa kupima ukuaji wa uchumi. Viashiria vilivyofanyiwa mapitio ni ukuaji wa uchumi, mfumuko wa bei, deni la serikali, mwenendo wa mikopo kwa sekta binafsi pamoja na urari wa biashara na malipo ya nje ya nchi. Ukuaji wa uchumi wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kipindi cha robo ya kwanza ya mwaka 2022, yaani Januari hadi Machi, uchumi wa taifa ulikuwa kwa asilimia 5.4 ikilinganishwa na asilimia 5 katika kipindi kama hicho mwaka 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba sekta zote zilizokuwa kwa kiasi kikubwa zimetokana na serikali kuwekeza zaidi katika sekta hizo. Hivyo kamati inashauri serikali kuwekeza zaidi katika sekta za uzalishaji ili ziweze zenye manufaa makubwa kiuchumi kama vile sekta ya kilimo, mifugo, uvuvi, viwanda, utalii na uvuvi wa bahari kuu. Mfumuko wa bei. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumuko wa bei wa taifa ulifikia wastani wa asilimia 4 mwezi Agosti 2022, sawa na kipindi kama hicho mwaka 2021. Hivyo kuendelea kuwa ndani ya vigezo vya mtangamano wa kiuchumi kikanda wa Afrika Mashariki na Jumuiya ya Kusini mwa Afrika, yaani EAC na SADC. Vile vile katika kipindi cha mwaka ulioisha mwezi Agosti 2022, wastani wa mfumuko wa bei wa bidhaa za vyakula na vinywaji baridi umeongezeka hadi asilimia 7.8 kutoka asilimia 3.6 kama ilivyokuwa katika kipindi kama hicho mwezi Agosti 2021. Sambamba na hilo, mfumuko wa bei usiojumuisha vyakula na nishati umepungua na kufikia wastani wa asilimia 3.2 katika mwaka unaoishia mwezi Agosti 2022 ikilinganishwa na asilimia 4.5 mwezi Agosti 2021. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba sababu za mfumuko wa bei ni pamoja na kupanda kwa bei za bidhaa, yaani mafuta ya kula, mbolea na petroli, kuvurugika kwa mnyororo wa uzalishaji na usambazaji wa bidhaa na huduma katika soko la dunia uliotokana na athari za Uviko 19 na vita kati ya nchi za Urusi na Ukraine, na kupungua kwa upatikanaji wa mazao ya chakula kwa nchi jirani uliosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi hususan katika maeneo yanayotegemea mvua za vuli. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inashauri serikali kuona namna ya kubadili changamoto hizi na kuwa fursa kwa Tanzania ambayo haijaanza kutumia ipasavyo rasilimali zake, mfano vyanzo vya maji ambavyo vinaweza kutumika kwenye kilimo cha umwagiliaji katika uzalishaji wa vyakula na matumizi ya nishati ya LNG. Hivyo ni wazi lazima mpango wa mwaka unaofuata ujielekeze kwenye kutumia changamoto hizi kama fursa. Aidha, serikali ihakikishe inaanza kutumia nishati ya gesi asilia inayozalishwa ndani ili kupunguza madhara ya kupanda kwa bei ya nishati ya mafuta inayosababishwa na vita ya Urusi na Ukraine. Urari wa biashara na malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati umebaini kwamba akaunti zote tatu za urari wa biashara na malipo ya nje, yani balance of payment, akaunti ya urari wa huduma na uhamisho wa mali ndio pekee yenye ziada ukilinganisha na akaunti zingine. Ziada iliyopatikana katika akaunti ya urari wa huduma na uhamisho wa mali ilichangiwa kwa kiasi kikubwa na sekta ya utalii. Hatua hii ni ya kupongeza hasa kwa uthubutu wa Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuitangaza Tanzania kupitia filamu ya Royal Tour. Pamoja na manufaa ya sekta hii, kamati imebaini kwamba mpango wa mwaka 2023/24 haujaipa kipaumbele sekta hii ya kilimo. Jedwali namba 1 inaonyesha urari wa malipo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa mantiki hiyo, kamati inashauri serikali masuala yafuatayo: kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inakuwa mojawapo ya sekta zinazopewa kipaumbele katika kupewa fedha za maendeleo katika mwaka wa fedha 23/24, kuiongezea fedha sekta ya utalii katika mgao unaofuata wa mkopo wa ECF kutoka katika mwaka wa fedha 23/24, kuanzisha mkakati maalum wa kuvutia wawekezaji katika ujenzi wa hoteli za hadhi mbalimbali pamoja na kutoa vivutio mbalimbali ili kuvutia wawekezaji katika sekta ya utalii katika fukwe zetu. Kufungua kanda nyingine za utalii hasa ukanda wa nyanda za juu kusini, yani Southern Circuit. Kuangalia upya uamuzi wa serikali wa kuanza kutoza kodi ya ongezeko la thamani VAT kwenye ndege za kodi, yani chartered aircraft, ili kuchochea utalii. Kuendelea kutenga bajeti kwa ajili ya kutangaza utalii kama ilivyofanyika wakati kwa Royal Tour, na kuondoa migogoro kati ya wananchi na hifadhi, mapori tengefu, mbuga za wanyama na ushoroba ili kututunze maliasili zetu. Deni la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Oktoba 2022, deni la serikali lilifikia shilingi trilioni 71.56 ikilinganishwa na shilingi trilioni 64.5 katika kipindi kama hicho mwaka 2021, sawa na ongezeko la shilingi trilioni 7.062 ambayo ni sawa na ongezeko la asilimia 10.95.
Sababu za ongezeko hilo ni kutokana na kupokelewa mikopo mipya kwa ajili ya miradi ya maendeleo na kutolewa kwa hatifungani maalum ya shilingi trilioni 2.18 kwa ajili ya kulipa deni la mfuko wa hifadhi ya jamii kwa watumishi wa umma linalohusu michango ya watumishi waliokuwa kwenye utumishi kabla ya mwaka 1999. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na kwamba deni la serikali himilivu kwa viwango vyote vya kimataifa, kamati inashauri serikali kwamba mikopo ielekezwe kwenye miradi ya maendeleo itakayochochea uzalishaji na mazao nje ya nchi ili kuongeza mapato ya kigeni itakayosaidia kulipa mikopo hiyo. Aidha, miradi yote inayochukua muda mrefu kukamilika na ina faida itumie mikopo ya masharti nafuu na sio yenye masharti ya biashara ambayo kipindi cha kutoanza kulipa, yani grace period, ni kifupi na riba ni kubwa. Aidha, imekuwa ni rai ya kamati ya muda mrefu kuweka na kutumia kiashiria cha ukomo wa ulipaji wa deni la serikali kwa mapato ya ndani, yani debt service to domestic revenue ratio, ili kuhakikisha kwamba mapato ya ndani yana uwezo wa kugharimia shughuli zote za serikali pamoja na deni la serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua kwamba kiashiria hiki kinatambulika kimataifa isipokuwa hakijawekewa ukomo katika muundo unaotumika kupima na kutathmini uhimilivu wa deni kutokana na utofauti wa sifa za masoko ya fedha ya ndani kwa nchi zinazotumia muundo huo, hususan nchi zinazoendelea. Aidha, serikali imetambua umuhimu wa kiashiria hicho na imeanza kuchukua hatua za awali kufanyia utafiti na kisha uchambuzi na tathmini ikishirikiana na taasisi za kimataifa za Benki ya Dunia na Macroeconomic and Financial Management Institute of Eastern and Southern Africa ili kuhakikisha kwamba matokeo ya kiashiria cha ukomo huo yanakubalika kimataifa. Kamati inaipongeza serikali kwa hatua hii muhimu na matumaini yake kuwa itaweza kukamilika kwa wakati. Mwenendo wa mikopo ya sekta binafsi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo kwa sekta binafsi ilikuwa kutoka shilingi trilioni 20.6 mwishoni mwa mwaka 2021 hadi kufika shilingi trilioni 24.59 mwezi Juni 2022, ikiwa ni ukuaji wa wastani wa asilimia 19.4 ikilinganishwa na ukuaji wa asilimia 3.6 mwaka 2021. Hata hivyo, kamati imechambua na kubaini kwamba mikopo inayoelekezwa kwenye shughuli binafsi ni asilimia 38.3, mikopo inayoelekezwa kwenye shughuli za biashara ni asilimia 16 na mikopo inayoelekezwa kwenye shughuli za viwanda ni asilimia 10.7. Aidha, viwango vya riba vinavyotozwa kwenye mikopo vimepungua kutoka asilimia 16.6 hadi asilimia 16.41, sawa na kupungua kwa asilimia 0.19 tu. Viwango hivyo vya riba haviwezi kuchochea ukopaji kwa ajili ya uwekezaji wenye tija, badala yake mikopo mingi itaelekezwa kwenye shughuli binafsi. Kamati inashauri maswali yafuatayo. Benki Kuu ya Tanzania ibadili mkopo wa shilingi trilioni 1 kuwa dirisha maalum ili kutoa mikopo kwa mabenki kwa sharti la kuwakopesha wakulima kwa riba ya asilimia 3 hadi asilimia 10. Hadi tarehe 30 Oktoba 2022 zilikuwa zimetumika shilingi bilioni 95 tu, na serikali iendelee kuziongezea mtaji benki za TADB na TIB ili ziweze kutekeleza majukumu yake kama ilivyokusudiwa. Mapitio ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa mwaka wa fedha 22/21/22 na robo ya kwanza ya mwaka 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya tathmini ya utekelezaji wa mpango wa maendeleo wa taifa kwa mwaka 21/22 na robo ya kwanza ya mwaka 22/23. Katika mwaka wa fedha 21/22, serikali ilipanga kutumia shilingi trilioni 15.26 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Hadi kufikia tarehe 30 Juni 2022, serikali ilitumia jumla ya shilingi trilioni 14.65 sawa na asilimia 96. Utekelezaji huu unaonyesha wazi nia na dhamira ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kuwakwamua Tanzania katika kutoka lindi la umaskini. Aidha, katika mwaka wa fedha 22/23, serikali ilipanga kutumia jumla ya shilingi trilioni 15.01 na hadi kufika robo ya kwanza ya mwaka 22/23, serikali imetumia jumla ya shilingi trilioni 3.2 sawa na asilimia 21.32. Hivyo ni wazi kwamba hadi kufikia tarehe 30 Juni 2023, serikali inaweza kuwa imetoa fedha za maendeleo kati ya asilimia 85 hadi 90 tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imefanya uchambuzi wa miradi ya maendeleo ya kimkakati na iliyopewa kipaumbele na ushauri ufuatao. Sekta ya usafiri na usafirishaji, reli ya kisasa ya SGR na reli ya Tazara. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inaipongeza serikali kwa kufuata ushauri wake, hivyo kufanikisha kusainiwa kwa mikataba ya ujenzi kipande cha Tabora Isaka kilomita 165 ambapo maandalizi ya ujenzi yanaendelea. Kuendelea na ununuzi wa mkandarasi kwa vipande vya Tabora hadi Kigoma kilomita 411 na Kaliua Mpanda hadi Karema kilomita 321. Pamoja na mafanikio hayo, kamati inashauri masuala yafuatayo. Taasisi za serikali kuharakisha kuhamisha miundombinu yao ili kupisha ujenzi wa reli ya kisasa yani SGR. Kulipa hati za madai ya mkandarasi kwa wakati ili kuepusha ongezeko la gharama za mradi kutokana na riba. Serikali kuhakikisha kwamba mkandarasi mkuu wa reli ya kisasa analipa madeni yote ya subcontractors ambayo yanakadiriwa kufikia shilingi bilioni 12. Serikali kwa kushirikiana na serikali ya DRC Congo iangalie uwezekano wa kuficha reli ya kisasa ya SGR katika bandari ya Kasanga iliyopo wilaya ya Kalambo mkoa wa Rukwa ili kuunganisha na feri kubwa ya bandari ya Kasanga na bandari ya Mlilo iliyopo upande wa DRC Congo. Hatua hii itaiwezesha reli yetu kuhudumia soko la nchi hiyo.
Kuharakisha mapitio ya sheria ya TAZARA ili kutoa fursa kwa Tanzania kuwekeza kwenye reli hiyo kwa upande wa Tanzania ili iwe na manufaa kwa upande wa Tanzania. Vile vile kamati inashauri serikali kuangalia uwezekano wa kuingia ubia na makampuni makubwa ya uendeshaji wa njia za reli ili kupata bichi la mabehewa kwa ajili ya reli ya TAZARA. Na serikali kupitia wakala wa barabara TARURA itenge fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara zinazounganisha vituo vya SGR na makazi ya watu, mfano stesheni ya Kongowe. Uboreshaji wa kampuni ya ndege Tanzania ATCL. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati inatambua umuhimu na mchango kwa shirika la ndege la Tanzania ATCL kwa lengo la kuchochea uchumi katika sekta mbalimbali kama vile utalii, usafiri na usafirishaji wa mizigo. Hata hivyo, shirika hilo bado linakabiliwa na changamoto mbalimbali ikiwa ni pamoja na uwepo wa madeni ya muda mrefu na yasiyolipika. Kutokana na changamoto hizo, kamati ina ushauri ufuatao. Serikali iendelee kutoa kipaumbele katika safari za ndege za kibiashara kwa ndege za ATCL. Sambamba na hilo, serikali kupitia kampuni ya ndege ijenge na kuwa na mifumo imara ya biashara ili iweze kujiunga na mifumo ya kimataifa ya biashara ya ndege kama vile Airline Global Alliance. Vile vile serikali iangalie uwezekano wa kuanzisha safari katika nchi zenye makampuni au mashirika ya ndege yanayofanya safari nchini. Serikali irekebishe mikataba ya ukodishaji wa ndege baina ya kampuni ya ndege ATCL na wakala wa ndege za serikali TGFA. Kwa mfano, mikataba ya ukodishaji ndege haikuwa na kipengele cha msamaha wa matukio ya majanga. Hivyo TGFA iliendelea kuitoza fedha za ukodishaji ndege za ATCL hata wakati wa janga la Uviko 19 ambapo ndege zilikuwa hazifanyi kazi. Kamati inaamini kwamba kurekebisha mikataba hii kutaboresha utendaji kazi wa ATCL. Kuboresha viwanja vya ndege kwa kuviwekea taa ili kuongeza safari za ndege za ATCL kuliko hivi sasa ambapo ndege inaruka muda wa mchana tu na kutoruka wakati wa usiku. Kuongeza safari za ndege kwenye maeneo au mataifa ambayo Tanzania inapokea watalii wengi. Serikali kuboresha jengo la abiria katika kiwanja cha ndege cha Mwanza ambacho kwa muda mrefu imekuwa katika hatua za usanifu. Kiwanja hiki kina fursa ya kuwa transit route ya ndege za Rwanda, Burundi na DRC Congo. Na serikali ifanye marekebisho ya deni la ATCL ili iwe sehemu ya mtaji. Hii itatoa nafasi kwa ATCL kuaminika na taasisi nyingine kibiashara. Nishati ya umeme. Mradi wa kufua umeme wa maji wa Mwalimu Julius Nyerere mega 2115. Mheshimiwa Mwenyekiti, uchambuzi wa kamati ulibaini kwamba taarifa ya mpango uliowasilishwa na serikali haijaonyesha ni lini mradi huu unatarajiwa kukamilika. Japokuwa taarifa ya shirika la umeme la Tanzania TANESCO inaonyesha kwamba mkandarasi wa mradi huu ameongezewa muda wa miezi 12 kukamilika kwa mradi huu toka tarehe 14 Juni 2022 iliyopangwa katika mkataba hadi tarehe 15 Juni 2023. Sambamba na hilo, kamati ilibaini masuala ya msingi yafuatayo. Sababu za mkandarasi kuomba kuongezewa hazikuwa za msingi na bado serikali imekubali kuongeza muda wa utekelezaji. Mpango kazi uliowasilishwa na mkandarasi serikalini unaonyesha kwamba mradi huu utakamilika Julai 2024, kinyume na muda wa miezi 12 kukamilisha kwa mradi huu, yani Juni 15 2023, ambao serikali imemuongezea mkandarasi. Mheshimiwa Spika, kutokana na masuala yaliyobainika katika mradi huu wa bwawa la Nyerere, kamati inashauri masuala yafuatayo. Kwa kuwa moja changamoto iliyosababisha kuchelewa kukamilika kwa mradi huu kwa wakati mkandarasi kukiuka baadhi ya masharti ya mkataba, ikiwemo mkandarasi kuchelewa kuleta wataalamu wanaohitajika kimkataba, mkandarasi kujenga chini ya kiwango kwa baadhi ya maeneo ya bwawa. Kwa mfano, handaki la kuchepusha maji, yani diversion channel la mto Rufiji lilijengwa kwa methodolojia hafifu na hivyo kusababisha maji kuingia katika handaki kabla ya ujenzi wake kukamilika. Hivyo basi ni vyema serikali ikatanzua changamoto hii bila kuleta hasara kwa nchi. Serikali iweke mikakati ya kulinda vyanzo vya maji vinavyozunguka mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere ili kuwezesha uwepo wa maji ya kutosha pindi mradi utakapokamilika, hasa kuzingatia mabadiliko ya tabia nchi. Serikali ifanye ukaguzi wa kina, yani special audit, kwenye mradi huu ili kuhakikisha fedha zinazotumika zinaendana na matakwa ya mradi. Na endapo mkandarasi atakiuka masharti ya mkataba, hatua stahiki za kisheria zichukuliwe dhidi yake. Na serikali ihakikishe fedha ya michango ya hisani za jamii, yani CSR, kiasi cha shilingi bilioni 262 itumike kwenye miradi iliyopangwa sambamba na miradi mingine katika maeneo ambayo mradi unatekelezwa katika mkoa wa Pwani, Morogoro na si vinginevyo. Uunganishaji wa umeme vijijini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kamati imebaini kwamba vijiji 8804 kati ya vijiji 12345 vimeunganishwa na umeme Tanzania bara, sawa na asilimia 71.32. Jumla ya shilingi bilioni 313.4 zimetumika katika mwaka wa fedha 21/22 na shilingi bilioni 84.90 katika robo ya kwanza ya mwaka 22/23. Mheshimiwa Mwenyekiti, taarifa iliyotolewa na serikali ni taarifa ya kijumla, yani cumulative, na hivyo ni vigumu kupima ufanisi wa kasi ya uunganishaji wa umeme vijijini. Kwa mfano, miradi ya umeme wa wakala REA kwa mwaka huu imekumbwa na changamoto mbalimbali kama vile kusitishwa kwa baadhi ya mikataba na upandaji wa bei za vifaa vya umeme. Hivyo ni vigumu kujua ni kiasi gani kimewekezwa kwa kulinganisha na.